E bwana Nandy amefanya kitu kikubwa sana kumwita Koffi Olomide, yani kutua nchini Tanzania ni jambo kubwa sana, si la kitoto, kwa sababu huyu mwanamuziki amefanya kazi nyingi sana tokea enzi zake za ujana hata mpaka sasa hivi bado sauti yake ni dhahabu. Sasa kilichotokea kwake Nandy ni kwamba alivyomkaribisha huyu nguli Mopoa, wanaita Mopoa au Mopaa, yote wanamuita hivyo, lakini jina lake halisi anakwenda au jina lake la kazi anakwenda kwa jina la Koffi Olomide. Sasa kilichotokea baada ya kuonekana picha au clip ambayo Nandy anampakulia chakula huyo nguli wa mziki akiwa maeneo ya kwake Nandy, yawezekana ikawa ni maeneo ya Mbezi huko Mbezi Beach. Sasa kilichotokea ni kwamba vyombo alivyompakulia yani vyombo alivyompakulia au vyombo alivyoandalia kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kumwandalia huyo mzee mkongwe wa mziki Koffi Olomide, imekuwa gumzo kwake Nandy kwa sababu ni vyombo ambavyo wanadai sio vyombo ambavyo ni vya kawaida, yani ni vya vinaendana na hadhi yake ambayo yupo Nandy, yani sio vya status yake. Kwanza wanadai kwamba meza yake haijawekewa hata vile vinini vipleti wanaita, yani kwa ajili ya kuzuia nini, kuzuia uchafu, yani meza iwe fresh, yani iwe clean. Sasa hicho kitu kimemletea shida na mushkeli kubwa sana Nandy, na kila mmoja ameweza kuzungumza maneno yake, na kutokana na hizo sahani watu wengi sana wamezungumza ya kwao, mtazamaji. Na sio sahani tu, ukianzia kwenye hizo glasi, ukienda kwenye hizo hotpot, wamezungumza, kila mmoja amezungumza ya kwake. Sasa mtazamaji, tukianza na the originalist, huyo the underscore original east, huyu ni mbea mmoja mzuri sana huko Insta ambapo anakwenda na peji yake huwa inaaminika kwa umbea ulio wa kweli, maana watu wengine wanakuwa hawaelewi tofauti ya mbea na mtu mwongo. Mtu mbea anatoa taarifa ambazo sio au hajaruhusiwa azitoe, ila ni za kweli, lakini mwongo yeye anajitungia uongo. Sasa huyu dada akaandika akasema, wabunge naomba mkimbie mje kumfunda Nandy please. Alafu akaweka na hashtag vya na vimoji vya kucheka hapo, alafu naye akaendelea. Akaendelea akasema, afu mie nitamalizia somo. Where's the table mat? Kupanga table, vifaa vya kupikia vinatumika kusevu. Oh, come on guys. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika huyu dada, na bado akaendelea akasema, hiyo frying pan kwa table sasa. Haya wauza vyombo, mpeni Nandy ubalozi ili awaondoshe, awaoneshe followers wake changes. Hapa ningekuwa Nandy ninge hire someone professional. Hayo ni maneno ya huyu bidada the original East. Sasa tukienda kwa wadau wengine ambao wamezungumza ya kwao na pia wametoa ya kwao ya moyoni, na kila mmoja ameweza kukomenti ya kwake. Labda wewe unazungumziaje hii issue ambayo amekutana nayo Nandy? Kwa sababu naweza nikasema hivyo, kwa sababu ni issue ambayo kidogo inaleta utata. Mara nyingi tumezoea au hasa nchi za wenzetu, hasa nchi ambazo zimeendelea, mtu ambaye ni maarufu ni star, yani namaanisha star ambaye ni maarufu. Kwa mfano, au nikutolee mfano kwa mtu ambaye ni maarufu ambaye anafahamika popote pale. Kwa mfano labda tukamchukulia msanii mkubwa Jay-Z labda au Kanye West. Kanye West akionekana akienda saluni ya bei ya chini anaweza kashtakiwa kwa mujibu wa sheria zao kwamba wewe haustahili kwenda kukaa au kunyoa kwenye mazingira kama yale au maeneo kama yale ya Kiswazi au ya Uswahilini, kwa sababu sio sehemu yako. Yani hii yote ni kwamba anaogopa kulipa kodi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanajaribu kuvifanya hivyo. Kwa hiyo either umhaya mtu aje akunyoe kwako, lakini sio kuonekana maeneo ya saluni za Uswazi. Hivyo ndivyo ilivyo. Basi hata kwa Nandy nahisi hili limemkuta kwa sababu huyu ni mtu maarufu na anafanya mziki mzuri sana, lakini kutokana na hivi vyombo ambavyo ameviweka hapo vimekuwa gumzo, hatimaye kila mmoja ameweza kulopoka ya kwake. Ukianza ukiangalia vihotpot alivyoviweka hapo, hivyo vya kupikia jikoni ameviweka hapo kama vya kupakulia mezani. Sasa kila mmoja ameweza kufunguka na kusema ya kwake. Sasa kuna mtu mwingine hapa ameweza kuongea kwake, huyu ni malkia wa kuchamba. Akaandika akasema, sio kwa majaro hayo, kwa majaro hayo hapo mezani ebo, hata table mats hakuna jamani, nyie wauza vyombo Instagram akina, akawatagi hapo wengine ambao watu wanauza vyombo. Akasema naombeni mumzuieni huyu star wetu vyombo, mnunulie, muuzieni huyu star wetu vyombo classic jamani, mashabiki wake tutakuja kulipa hilo.
Hotpot jekundu la plastiki hapo mezani ni la kumnawishia Koffi mikono au ote mae Nandy kwa ustao wako huu, hivi vyombo hapana. Hata mi mchambaji na dhiki zangu, ila saving dishi zangu sio za kiloko hivyo. Koffi mzee wa Paris umemwagizia au umemjazia majaro mezani vipi? Meza haina hata napkins. Ebo, napkins ni kama tishu au ni tishu mtazamaji. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vimepata Nandy, naweza nikasema hiyo ni aibu ambayo anatakiwa aizuie na aifumbie, aizuie kwa kipindi kijacho. Kwanza heshima anayoifanya Nandy kwenye mziki wake wa Tanzania ni kubwa sana. Sasa hiyo heshima alionayo watu walitegemea kwake, au vitu ambao wanavitumia viwe tofauti, viwe kidogo vya klasiki na kulingana na maisha yake au jinsi anavyoyaendesha mtandaoni. Na naweza nikasema hivi, hiki kitu ndo kinachowatesa mastaa wengi ambao maisha yao ya mtandaoni yanaonekana ni ya ghali sana, lakini maisha yao halisia nyumbani kwao ukienda, unaweza ukacheka alafu ukashangaa kwamba huyu ni yeye au sio yeye, au kaalikwa tu hii sehemu sio ya kwake, au kaambiwa tu afanye hii issue ambayo haimuhusu yeye. Hivyo ndivyo watu wanavyozungumza mtazamaji, na hivyo vitu vingi kwa mastaa wengi wa hapa Bongo tumeweza kuyaona, na haya mambo yanawatesa hasa inapokuja kutokea shida, wanaanza kuomba kwa mashabiki zao, yani wanaomba msaada kwa mashabiki zao, wanaomba msaada wasaidiwe, wamekwama kitu fulani, wanatakiwa waende watibiwe au wafanyiwe hiki kitu, kitu ambacho kinakuwa kinaibua maneno mengi sana, tofauti na mtu mwingine ambaye sio maarufu, lakini anaweza kaa anahitaji, ana maisha yake anaishi kawaida, au mtu mwingine ambaye sio maarufu anatamani aishi maisha ambayo anaishi mtu fulani ambaye anaishi star fulani, kumbe yale maisha ambayo anaishi ni ya mtandaoni tu, lakini ukienda kwenye maisha halisia ni mtu ambaye ni mtu wa mizinga, ni mtu wa kukopa na kufanya vitu kama hivyo. Hebu tuambie kuhusiana na hili swala, kuhusiana na Nandy, vipi wewe unazungumziaje? Ni kwamba maisha ambayo anaishi mtandaoni ni tofauti na yale ambayo anaishi kwake, kama tulivyoweza kuona vyombo vyake anavyovitumia hotpot ambazo ni za kawaida sana, vyombo ni vya kawaida. Unaambiwa vijiko ambao unatakiwa upikie jikoni, yeye ameviweka mezani na anampakulia Koffi Olomide. Basi bora hata angempeleka hoteli kubwa, angeenda kula huko hotelini kulikoni sio kumfanyia kama alivyomfanyia Koffi Olomide hapo kwake, yani kumwandalia visahani, vi hotpot, hakuna napkins, yani hakuna tissue, hakuna table mats. Table mats ni vitu ambavyo ni kama naweza nikasema kama vitu fulani ambavyo vinawekwa kwanza mezani au chini ya sahani ambayo unakuwa unatumia, alafu mtu ndo anakula, kitu ambacho kimeibua gumzo kwake Nandy. Na hili swala wewe kwako mtazamaji unalizungumziaje? Tuwekane sawa hapa hapa kwenye comment ili na sisi tuweze kuelewa. Lakini nikukumbusha jambo moja kwamba endelea kutazama video nyingi ambazo zipo kwenye akaunti hii, lakini pia endelea na ukaribu uwe mwanafamilia ya hii channel, kwa sababu kuna mengi ambayo yanakuja na yatakufanya uburudike, ufurahi zaidi. Asante, bye bye.